Naam, kumekucha katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hii leo ni mechi ya NBC Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, derby ya Dar es Salaam, Young Africans dhidi ya Azam FC. Mechi kubwa kweli kweli inachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africans kama unavyowaona tayari wamekwisha wasili hapa, baadhi yao kwenda kushuhudia mbungi hiyo kwa dakika zote 90. Ni mechi kubwa kweli kweli ambayo inakwenda kuanikiza ama inakwenda kushuhudia nani ni nani baada ya matokeo ya hapo awali kuwa zaidi yameegamia kwa upande wa Young Africans. Mashabiki wa Yanga kama unavyowaona wakipambwa na jezi nyeusi, kijani pamoja na njano tayari wapo hapa. Mzee wangu, shikamoo bwana.
Marhaba, mambo vipi?
Upo vizuri? Kama kawaida.
Kabisa kabisa. Kama kawaida.
Tayari umekushafika kwa Mkapa leo dhidi ya Azam bana.
Kabisa.
Azam FC amekuwa hana bahati mnapocheza na yeye nyinyi.
Sio hana bahati, hawezi mpira. Unajua usema hana bahati, hana mpira kwa kucheza na Yanga. Ukisema hana bahati unakosea.
Kwa hiyo niseme hawezi mpira.
Hawezi kucheza na Yanga.
Lakini wachezaji pale wapo.
Kwani kwenye ngoma unaweza ukacheza ukawa hujui. Umenielewa eh? Hawezi kucheza na Yanga. Kucheza mpira anaweza, sio kucheza na Yanga.
Issue kumbe ni kucheza na nyinyi.
Ah, ni kucheza na Yanga, kucheza na Yanga.
Kwa hiyo leo mmekuja hapa, ni ile issue ni moja tu, ni ushindi.
Yaani tunakamua mapema mapema tu. So unajua hili? Mapema tu.
Nilikuwa naangalia hapa lakini mbona kama wananchi hivi leo mnajivuta vuta hivi.
Tunajivuta vuta, muda bado. Watu wanakula sasa hivi mbuzi, watu sasa hivi saa 9, watu wanakula mbuzi. Subiri, subiri, subiri. Mambo yanakuja. Yaani hapa mapema.
Mnachinja.
Mapema.
Unasema?
Hatuogopi kitu.
Hamuogopi kitu.
Hamna kitu.
Azam huyu wa Faisali huyu.
Feitoto kawaida tumemfundisha wenyewe.
Na yule mpumbavu kaaga, unasikia?
Hakuna.
Leo nataka aache mpira.
Chelewa.
Leo nataka aache mpira.
Faisali.
Faisal anataka aache mpira. Yeye pamoja na mama yake waache mpira.
Na ileo kweli kawapania.
Anapambana kwa ajili yetu na sisi tunapambana kwa ajili yake.
Yaani wakauze unga.
Tunapambana kwa ajili yake.
Mnapana kwa ajili yake. Njoo sasa tuzungumze. Bwana unakimbia, njoo tumalizie. Bwana vipi bwana?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Uzima ni mwingi.
Uzima ni mwingi.
Azam FC leo unaiona hiyo nafasi nyinyi mkienda kuchukua ushindi mbele ya Azam.
Tuna uwezo tunao. Ya leo tunachoomba tupate ushindi, tumshinde mpinzani wetu, tupate alama zote tatu. Hivyo yani.
Sawa sawa. Bwana mwananchi njoo bwana. Wewe una vibe kama lote. Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Upo vizuri?
Kama kawaida.
Tuangalie pale bana. Azam FC. Azam yule ambaye ana machungu. Anatamani ile wavunje uteja kwenu nyinyi. Mchezo pengine utakuwa ni mgumu kweli kweli. Hamhofii kuhusu hii?
Yaani sisi Azam ni watoto wadogo sana kwetu sisi. Siku zote waga wanakamia hivyo hivyo. Na wanavyokujaga siku zote wanakujaga hivyo hivyo kwa kukamia. Na sisi tunachotaka ni hivyo hivyo wakamie, ili tukiwafunga wanatulia.
Kumbe Azam FC ni mkamiaje?
Siku zote timu zote zikikutana na Yanga lazima wakamie. Timu zote wakikutana na Yanga lazima wakamie. Yanga timu kubwa baba. Yanga ni timu kubwa. Kuna Max Nzengeli, kuna Pacome, kuna Aziz Ki. Ah we, Azam nani bwana?
Stefani Master Key.
Azam nani? Azam nani? Azam nani? Hamna kitu.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wa kule Azam FC bado wewe upate hofu.
Hata sioni. Sioni kwanza siwajui. Sioni nani huyo?
James Akaminko.
Nani sasa? Atafanya atapita kwa nani sasa?
Yannick Bangala.
Atapita kwa nani? We Bakari kasimama pale Mwamnyeto. Kuna Bakari wa Zanzibar. Alafu huku kuna yao anapita nani? Huku kuna Lomalisa anapita nani pale? Kuna Aucho hapa atapita nani? Hamna mtu.
Hakuna mtu akupita.
Hakuna baba.
Leo unaona ushindi wa kwa asilimia ngapi na magoli mangapi na unaona nani nani atakuong'ara?
Asilimia 95.5 ushindi ni wa kwetu sisi. Wa kwanza anaanza kufunga Max Nzengeli anafunga.
4.5 kazi yake.
La pili anapiga Pacome, la tatu yoyote yule anamwachia.
Unamwacha yote.
Yoyote yule apige. Hata wenyewe wajifunge sawa tu.
Hivi kwenda kucheza kwenye uwanja ambao umekarabatiwa tayari sasa hivi upo vizuri. Hii inaongeza ari kwa kiasi gani kwenu nyinyi kwenda kupata matokeo?
Unajua nyumbani kwenu wakiweka tiles, wakiweka mazingira mazuri na pazia nzuri, nadhani kila hata chakula kinapokuja hata kama ni maji ya kunywa unashiba. Kwa hiyo hapa kwa Mkapa si ni nyumbani. Umeona, si ni nyumbani. Yaani tunapoingia hapo kama vile tunaingia sebleni. Mgeni anapokuja anakaribishwa, anapewa anachokihitaji, anarudi kwao.
Kwa hiyo Azam FC leo bwana kama kayakanyaga hivi.
Wanakuja kuchukua kama katimba kukanyaga tena.
Sio kuyakanyaga tu.
Yaani sio katimba, umeona? Alafu kaja vizuri kweli. Kaja vizuri kweli kweli.
Kumbe kaja vizuri.
Bado tuna hamu yani, bado tuna hamu.
Baada ya kupoteza kwa nani kwa Ihefu natamani mje muonyeshe dunia kwamba ile ilikuwa bahati mbaya.
Unajua Ihefu Kama Mbao, kama Mgambo walivyokuaga. Walikuwa na ikamia Yanga kafunga mara moja mara mbili. Tukasema sasa stop. Tunakushusha daraja. Mbao yuko wapi baba? Mgambo yuko wapi? Sasa yule Ihefu mwakani njoo uniulize mimi hapa hapa. Mwambie bwana Ihefu yupo?
Mara mbili mfululizo.
Mara kwani Mbao alikuwa anatufunga mara ngapi? Au Mgambo alikuwa anatufunga mara ngapi? Mara kibao alikuwa anatufunga, lakini wako wapi? Sisi mtu yote anayetukamia sisi Lipuli yuko wapi? Anakufa naondoka mazima.
Kumbe yote anawakamia
Wote yote yule.
anaondoka.
Anaondoka. Huyo Simba mwenyewe kuchukuchu huyo. Mwaka gani ule pale? Kuna watu walimshikaga mguu hivi alikuwa anashika daraja. Ndio zetu sisi.
Mnawashughulikia.
Kabisa. Dawa
Bwana sawa, hii hapa. Mashabiki wa Young Africans hawa kila mmoja anatamba hii leo kwamba wanakwenda kuchukua ushindi mbele ya Azam FC. Ni mechi kubwa kweli kweli yenye hadhi inakwenda kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, derby ya Dar es Salaam. Azam FC anakaribishwa na Young Africans.